اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Kwa dakika zangu chache, napenda tuzungumzie kitu ambacho kinaitwa salafia. Hii salafia ni kitu gani? Maana leo utasikia watu masalafi, watu wa vurugu, masalafi. Haya maneno nadhani tumekwisha sikia. Mpaka unasikia wengine wanakwambia kuna dini mpya imekuja, dini ya masalafi. Kila mmoja anaweka sifa zake anazozitaka. Mpaka mwingine akasema kwamba naitolea radhi na laana hiyo salafia. Wapo, wallah, sikuambiwa na mtu yoyote, bali mimi mwenyewe nimeshuhudia hilo tukio analolitamka kwamba analitolea radhi, anaitolea radhi salafia. Sawa? Mwingine akikuona unavaa kanzu fupi kama hizi tunavaa, unasikia, unaona wale ndio masalafi. Ukimwambia mbona uvai kanzu fupi, yani sio salafi. Yani kila mmoja na mfumo wake. Ukimwambia mtu mimi sipigi picha, eti mimi masalafi nao mnakaza sana, kila kitu haramu, kila kitu haramu. Sijui kama tunaelewa na Uislamu. Hakikatan, ukweli usiopingika, akubali mwenye kukubali, akatae mwenye kukataa. Nazungumza bila woga wowote. Ambaye atakayesema hivi mimi siyo salafi, basi hakuna pangine penye ataenda isipokuwa ni katika makundi ya bid'a. Akubali mwenye kukubali, akatae mwenye kukataa. Mwenye atasema mimi simo katika hilo kundi la salafia, basi yuko katika kundi la bid'a. Hakuna kundi lingine la kheri, hakuna kundi lingine la kheri. Wakubali wenye kukubali, wakatae wenye kukataa, ila ndio uhakika wa mambo. Salafia ni kitu tu watu wanaona kwamba ni kitu kipya, kitu chenye vurugu, fujo katika mji. Hapana, sio hivyo. Iwapo mtu atafanya kosa, ni Muislamu, akafanya kitu ambacho kiko kinyume na maadili ya Uislamu, tufike tunaotukana Uislamu wote? Waislamu tutukane Uislamu wote? Waislamu au katika Uislamu hakuna wazinifu, hakuna wezi, hakuna wenye kutukanana na kuchafuana, hakuna wenye kupigana. Mbona sijasikia mtu anasema huyo Uislamu nautolea radhi mimi? Lakini anakuja mtu ati salafi gani huyo anaiba, salafi gani huyo anatukanana, salafi gani huyo anakuwa mkosefu wa adabu. Hili ni tatizo katika jamii. Tena unakutana mtu mwenye anasema maneno kama hayo, amepita madrasa, amepita madrasa. Sawa Waislamu, moja kwanza ifahamike, tunaposema neno as-salafia, as-salafia maana yake nini? As-salafia ni nisba au ni neno ambalo linanasibishwa kwenye as-salafu as-salih. As-salaf, nini maana ya neno as-salaf? Neno salafa maana yake aliyetangulia. Salafa maana yake ametangulia, kama jinsi Allah ndani ya Qur'an anasema wala tankihu ma nakaha abaukum illa ma qad salaf, msioe wale ambao wa baba zenu wameoa isipokuwa yale yaliyotangulia. Kwa as-salaf maana yake au salafa maana yake ametangulia. Tunaposema as-salafu maana yake waliotangulia. Mfuate vizuri Waislamu, waliotangulia biduni khilaf, Hakuna mwenye anapinga hichi kitu. Na watu wa bid'a, makundi ya watu wa bid'a, masufi, sijui maibadhi, sijui mashia, na makundi ya watu wa bid'a, waulize hivi, tukisema as-salafu salih maana yake nini? Wote watakwambia mtume na masahaba, watakwambia mtume na masahaba. Kwa hiyo neno as-salafu salih maana yake ni mtume alayhi salatu wasalam pamoja na masahaba zake. Hao ndio salaf salih. Na tunafahamu kwenye hadithi tukufu mtume alayhi salatu wasalam alituambia atakapogawanyika makundi yote atakuwa ni ya motoni isipokuwa kundi limoja, akasema ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watafuata yenye mimi nimo ndanimo na masahaba. Na ndio maana tunasema as-salafu salih ni mtume na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wao wema. Anasema mtume alayhi salatu wasalam, khairun nasi qarni, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kuna watu wengi wanazoea kusema khairul quruni qarni. Hii hadithi haiwaji, mnielewe vizuri. Khairul quruni, karne bora ni karne yangu. Hii hadithi haiwaji. Hadithi yenye ipo khairun nasi qarni, watu bora ni zama zangu mimi, bi maana mtume na masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia ambao ni wanafunzi wa masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia tena ambao ni wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Hawa ndio tunaita as-salafu salih, hawa ndio tunaita as-salafu as-salih. Kwa hiyo tunaposema neno, maana yake manhaju salafi, maana yake ni mwenendo wa wale waliotutangulia. Mtu anakuja anakwambia wewe unasema unafuata mwenendo wa masahaba, alafu huku baadaye unakuwa wewe ni mwizi, wewe unakuwa mzinifu, masahaba alikuwa hivyo. Hili ni tatizo. Hivi tuulizaneni, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, azaniyatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, ila akhir al-aya. Hii aya amesema bila kuwepo sababu. Hapakuwepo sababu? Ilikuwepo. Na hii sababu mpaka iwepo, maana yake pako mwenye amezini. Ni hivyo sio hivyo? Asariqu wasariqatu faqta'u, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakateni. Imeteremka bila sababu. Naam, maana yake pako waliiba wakakatwa. Rajmu, kuwapiga mawe waliooa wako ndani ya ndoa, wapigwa mawe hadi wafariki. Hii hukumu ilikuja tu hivi hivi bila sababu. Wapo wenye walipigwa mawe kama Maiz radhiallahu anhu, walipigwa mawe mpaka kafariki. Sawa. Sasa mtu anakuja anakuambia we ni salafu gani unateta, we ni salafu gani unaiba, we ni salafu gani unazini. Sasa wale waliofanya hayo unasemaje? Unawatoa katika wema waliotangulia? Unawatoa katika listi ya masahaba? Hili ni tatizo lingine. Tufungueni vitabu, tufungueni vitabu. Huu ni ujumbe na tunatumana kwa maduati wenzetu, wafungue vitabu kama wamesahau. Mtu kuwa salaf haijamaanisha kwamba wewe ni kama mtume, hauwezi ukakosea. Nani atakosea? Kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mkosefu. Wa khairul khata'ina tawwabuna, na wakosefu bora ni wale ambao wanaharakia kwenda kutubia. Hadithi ya Mtume, japo pako khilafu kwa wanazuoni kuhusu sahihi wake na udhaifu wake, hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo unaposema manhaju salaf, kalimatu manhaj manake mwenendo, yani unajitahidi wewe kufuata njia waliokutangulia, i'tiqadan wa amalan, kiitikadi na kimatendo. Wewe ukisema mimi siko kwenye manhaji salaf, basi uko katika manhaji za watu wa bid'a. Hakuna manhaji nyingine salimu kinyume na manhaji salafia. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana. Hii manhaji salaf au neno salafia watu linawachanganya tu, ni sinonime muradifu, ni maneno ambayo yani ni kitu kimoja ambacho kina majina mengi. Ukiamua unaweza ukasema as-salafia, ukiamua unaweza ukasema ahlus sunna wal jamaa, ukiamua unaweza ukasema ahlul athar, Ukiamua unaweza ukasema ahlul hadith, ukiamua unaweza ukasema al-athariyun, ukiamua unaweza ukasema as-sunniyun. Yote ni majina ya kitu hiki kimoja. Sasa mimi cha ajabu sijui wanakataa nini. Wanakuambia eti ni kundi tu limeanzaanza upya. Ajibu wallah, kauli ya ajabu sana wallah. Ibn Taymiyyah rahimahullah, mtu alifariki miaka hiyo ya 400 huko mwanzo, kwenye kitabu chake Majmuu al-Fatawa alizungumza akasema, manhaju salafi ndiyo manhaji ya haki, au madhhabu salafi ndiyo madhhabu ya haki ambayo ni lazima kila mtu ajinasibishe kwayo. Haya, suala linakuja, Ibn Taymiyyah ni wa hapa hapa, ni wa hizi zama zetu, mpaka ufikie kusema eti salafia ni kitu kipya kipya tu chenye kimekuja? Wallahi wa billahi wa tallah, rudilia katika vitabu, nenda katika kitabu Siyaru A'lami Nubala cha Imamu Dhahabi, nenda katika kitabu Tarikhu al-Kabir cha Imamu al-Bukhari. Kalimatu salafia limejaa ndani ya hivi vitabu, limejaa ndani ya hivi vitabu. Sijui watu wanapiga vita hili neno. Kama wewe neno salafia ndio mara kwanza unalisikia, uliza wakupatia ushahidi kwamba hili neno lipo ndani ya akwali za wanazuoni, lipo ndani ya vitabu vya waliotutangulia. Hapana kuja kupinga jahlan, kiujinga ujinga tu unakuja tu, mimi hichi kitu sikikubali. Hili ni tatizo hili. Kwa hiyo tunaposema as-salafia, shau am abau, hiya tariqatul haqq, wapende wasipendi, salafia ndiyo njia ya haki, ndiyo madhhabu ya haki, ndilo kundi la haki. Leo anakuja watu wanakwambia Allah hajakuita salafi, Allah alikuita Waislamu. Hili ni tatizo lingine tena, kutofautisha baina ya neno dini na kundi. Mtume amesema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, makundi ya umma wangu yatagawanyika makundi 73. Haya makundi yote yapo hayapo? Huyo mwenye anakwambia Allah hajakuta salafi, Allah alikuta Muislamu, ila utamsikia anakubali kwamba ibadhi ipo, atakubali kwamba pana kundi la kishia. Tena si ajabu na atakwambia ibadhi ni Waislamu, na mwingine atakwambia Shia ni Waislamu. Allahu musta'an wa alayhi tuklan. Kwa hiyo as-salafia ndiyo njia ya wema waliotangulia. Lazima sisi wote ni masalafi, ila ukijitoa mwenyewe basi hatutakulazimisha. Allah anasemaje? Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla, ambaye atakayemukhalifu mtume baada ya kubainikiwa na uongofu akafuata njia isiyokuwa ya wema waliotangulia, Allah atafanya nini? Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekezea kule alipopaelekea. Ukijitoa kwenye usalafia, tutakuacha huko penye umejiweka. Ukisema mimi ni ibadhi, yalla tutakuta muibadhi, si umetaka mwenyewe. Sisi tunatembelea kauli yako peke yako. Sijui kama tuko tunaelewa na Uislamu. Lakini al-aslu manhaju salim, manhaju salafi, manhaji ya haki ndo manhaji ya salaf, manhaji ya ahli sunna wal jamaa, manhaji ya ahli alhadith wal athar, hii ndo manhaji ya haki. Wanakubali kwamba as-salafu salih ni masahaba na mtume wake. Sasa unaposema mimi ni salaf, hapo inakuwa lingine tatizo. Eti salafu maana yake waliotangulia. Sikia lingine tatizo. Sheikh wangu Sheikh Abubakar Misigaro Allah muhifadhi, anapendaga kusema neno lake Kiarabu pia ni tatizo kuto kukielewa vyema. Mtu ukimwambia mimi ni salafi, unasikia anakwambia as-salafu maana yake waliotangulia, walio ambao wameshakufa. Ukisema mimi ni salaf, maana yake mimi nimeshakufa. Hili ni tatizo wallahi, wallahi ni tatizo. Waislamu, unaposema ana salafiyun, ana salafiyun, neno ni rahisi sana kwa wanaofahamu Kiarabu. Mwisho pako kitu kinaitwa ya unisba. Ana salafiyun maana yake nini? Hii ya unisba ni yau ambayo inakuonyesha wewe unajinasibisha kwenye kitu gani. Unaposema ana salafiyun, maanake mimi ninafuata hawa waliotangulia. Mnipate vizuri. Huyu mwenye anakuambia kwamba haijuzu kusema ana salafiyun, Ila ukimuuliza suala, inajuzu kusema ana shafiiyun? Atakwambia naam, inajuzu, maanake mimi ni mshafi. Ana hanafiyun, mimi nafuata madhehebu ya Imam Hanafi. Ana malikiyun, mimi nafuata madhehebu ya Imam Malik. Ana hambaliyun, mimi nafuata madhehebu ya Imam Hambali. Mwingine atakwambia ana sufiyun, mimi nafuata madhehebu ya kisufi. Atasema ana ibadiyun, mimi ni ibadhi. Ana shiiyun, mimi ni shia. Ila ukisema ana salafiyun, hapana. Hili ni tatizo, mnipate vizuri, hili ni tatizo. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu kinaitwa Majallatul Asala, kitabu kidogo tu, au katika Majallatul Asala kitabu cha 9, aliulizwa, je, inajuzu kujiita as-salafi? Atasami bisalafia, hal yajuzu tasami bisalafia? Je, inajuzu kujiita salafi? Majibu ya Sheikh Al-Albani akasema hivi, ambaye atakayesema haijuzu kujiita salafi, sio maneno yangu, na nukuu maneno ya Sheikh Al-Albani na nimetaja jina la kitabu. Hata ukiingia kwenye Google hicho kitabu kipi? Majallatul Asala, kitabu cha 9. Ambaye atakayesema kwamba haijuzu kusema ana salafiyun, kana kwamba anasema haijuzu kusema mimi nafuata mwenendo wa Mtume na masahaba. Sheikh Al-Albani anasema hivi, kana kwamba haijuzu kusema mimi nafuata mwenendo wa Mtume na masahaba. Ila leo utasikia mtu anakuambia dini mpya imekuja. Hili ni tatizo lingine. Yaani salafia ni dini? Yaani inaonekana huyu mwenye anasema haya maneno haya hajui maana ya neno dini. Lao angelijua maana ya neno dini hangetamka maneno kama hayo. Siku zilizopita niko nafuatafuata video, nikasikia video moja, mmoja katika maduati wa Burundi akasema hivi, eti kuna kakundi kanajiita salaf. Hivi sasa hawajiiti salaf, bali unamsikia mtu anajiita salafi jadidi. Nakosa lugha ya kutumia, kila lugha nitatumia itaonekana ni ukosefu wa adabu. Acha nisitumie hilo neno, lakini hata tu niseme hili ni tatizo. Mtu anakuja anasema ana salafi jadid. Ajib wallah, ajib. Hizi ni athari na virisi ambazo shekhe huyu kaathirika na mashekhe wa Tanzania. Hadana Allahu wa iyyahu. Allah tuongoze sote, Allah tuongoze sote. Eti salafi jadidi. Haya, salafia mpya tunakubali salafia mpya. Kinyume cha salafia mpya ni salafia kadima, salafia ya zamani, si ndio hivyo? Maana tuko na salafia mbili, ya zamani na ya mpya, tunakubaliana sawa Waislamu? Wewe uliosema salafi jadidi, tunakuuliza wewe uko wapi? Salafia kadim au? Atambie suala tunalimwachia. Wewe ni salafia kadima? Na salafia kadima ni waliotutangulia wameshakwenda, masahaba na mtume na matabiina. Atambie kama yeye ni salafia kadima, au ajitoe kabisa aseme mimi simo kwenye salafi. Hawezi akatamka hivyo. Na kama kweli anajiamini, apande mimbari atamke aseme mimi siko salafi. Wallahi hawezi akatamka hilo neno, hawezi akatamka hilo neno. Sawa Waislamu, haya ni matatizo ambayo yameanzia huko Tanzania. Hatutaki kuingia kwenye hiyo historia ya kusema sijui salafia jadida wala nini. Na hili neno la ajabu sana, neno la ajabu sana, ni fitna ambayo imo humo mpaka watu kupeana hayo majina. Nilikuwa ninasoma kitabu ambacho kimeandikwa na Salim Barahiani, hadana Allahu wa iyyahu, akakiita usalafia kama ni usalafia jadidi hivyo, kama sikusahau jina la kitabu. Hicho kitabu kuna mtu ameniambia kwamba alileta mashehe ambao wametamka neno salafia jadidi. Wallahi kitabu nimeanza karatasi ya kwanza mpaka karatasi ya mwisho, sijaona shekhe hata mmoja ambaye ametamka neno salafia jadidi isipokuwa yeye mwenyewe Salim Barahiani.
Kwa hiyo Waislamu, manhaji salaf ndio manhaji ya haki, lazima tuifate manhaji salaf, ndio manhaji ya haki. Na kama muda ungituruhusu tungizungumzia misingi ya salafia kwa upana, ila ifahamike tu salafia au ahlu sunna wal jamaa misingi yake mikubwa mikubwa. Kwanza, ikhlasu lillah, kufanya vitu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kuwatii viongozi kwa yale wanayotuamrisha mambo ya kheri na kuto kuwatii katika mambo ya maasi. Na jambo la tatu, Allah akituwezeshaga tutapanuaga kwa urefu. Jambo la tatu ambalo mashehe wengi wamehafilika kwenye jambo la tatu katika misingi ya ahlu sunna wal jamaa, kutahadharisha bid'a na watu wa bid'a. Na ukitahadharisha watu wa bid'a utapewa majina tofauti, mutashaddid, mkaziaji, mwenye joto, majina mengi tu sana.